Nimeweka uhusiano karibu sana na Mungu, nimekuwa nikitembea pamoja naye kwa muda mrefu. Ndio kuna changamoto, kuna vitu vingi ambavyo vinakuja. Mimi ni mwanadamu, lakini Mungu amekuwa akinishikilia mkono. Kwa hivyo nimekuwa amenifundisha kumshukuru kwa mazingira yote yale. Hata kama kuna changamoto, kuna shida, kuna pesa, kuna zimekosekana, biashara inaanguka, Mungu amenifundisha nikuwe namtegemea na kutembea naye.
Damu ambao ni wengi sasa ambao wao wanamlilia Mungu pale wanapopatwa na matatizo.
Ni kweli, manake unajua sasa wanamtumia tu kwa haja zao, lakini ukimjua yeye kama Bwana na Mwokozi wako, rafiki yako wa karibu, mfariji wako mkuu, kwa hakika huyu pesa iwe isiwepo, huyu Mungu utamtukuza. Haijalishi uko katika unapitia hali gani, haijalishi, manake yeye ni Mungu wako. Hata ukiwa na tabu, uwe na pesa, uwe na raha, yeye habadiliki, atabaki kuwa Mungu siku zote.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Karibu kwenye wakati mwingine wa Chocho ya Jicho la Uswazi, sehemu pekee ambayo unaenda kufahamu kile ambacho kinaendelea kwenye masuala ya entertainment ambayo tumekuwa nayo kwa karibu, lakini mambo yote ambayo kama binadamu unapaswa kuyafahamu. Leo kwenye Chocho ya Jicho la Uswazi tupo na Amigal Mkamburi, mmoja kati ya dada yetu ambaye anafanya mziki wa Injili, anamtukuza Mungu kwa namna yake. Chocho ya Jicho la Uswazi tukasema hiki pia ambacho kinahusu usafishaji wa roho tukusogezee pia ili uweze kufahamu kile ambacho anakifanya Amigal, lakini pia kwa nini, yani kwa nini ameamua kutuimbia Injili, kutuimbia nyimbo za kumsifu Mungu. Kuna wengi ambao hawafanyi hivyo vitu. Hata wewe ambaye unatazama sasa hivi inawezekana kuna namna ambayo unamtumikia Mungu lakini sio kwa kuimba Injili. Amigal, uko poa?
Niko poa sana.
Mungu ni mwema.
Amen, ni mwema sana.
Unikumbuke.
Unikumbuke. Yes.
Kila mtu anapoandika nyimbo, waandishi wa nyimbo mara nyingi anapoandika nyimbo kuna kitu ambacho kinakuwa kimekuja kwenye akili kwa mara ya kwanza. Unikumbuke ilikuwaje kwa mara ya kwanza kwenye kichwa chako?
Unikumbuke ilikuja wakati nilikuwa napitia shida nyingi, changamoto mingi za kiafya na pia za kifedha, kwa biashara ilikuwa iendi vizuri. Kwa hivyo katika hali ya kuwa katika maombi, nikawa nimetoka kuomba kwanza, nakumbuka ilikuwa mchana. Kisha hiyo wimbo ikakuja, Mungu akanipatia wimbo, nikaanza kuimba Unikumbuke. Na akanipatia wimbo yote nikaiandika chini. Yeah.
Kutokana na zile changamoto ambazo ulikuwa kipindi cha corona ni
Haikuwa kipindi cha corona. Kwanza hii wimbo ilikuwa tuifanye mwaka uliopita hapa Tanzania. Ni vile sasa nilipokuja Dar es Salaam nikapata producer amesafiri kidogo, Christon wa Flava Records. Nikamtumia ujumbe akaniambia kwamba amesafiri, ameenda Malawi, hayupo. Kwa hivyo nikaweka pending. Nikarudi Nairobi nikafanya zingine. Sasa ndio nilikuja sasa nikarudi tena hii mwaka nikafanya hiyo wimbo. Kwa hivyo ni wimbo ambao umekaa muda mrefu. Ndio.
Sawa, nimeangalia YouTube channel yako ina nyimbo 5 6 hivi, lakini ni nyimbo ambazo zote umeimba peke yako. Ni kwamba bado unahitaji kuwaaminisha watu kuhusu wewe mwenyewe, huhitaji kumshirikisha mtu kwa sasa hivi, au muda haujafika pia?
Muda hujafika na pia bado sijapata kolabo, lakini najua kwa neema ya Mungu muda ukifika nitafanya kolabo. Yeah, iko na wakati, kila kitu kina wakati wake.
Kila kitu na wakati wake.
Ndio.
Unikumbuke, umeniambia ni wimbo ambao uliuandika kutokana na kipindi ambacho ulikipitia. Kuna nyimbo inaitwa Ushindi pia ambayo ni ya kwako. Ushindi pia ni ushindi upi ambao uliupata labda kwenye maisha yako ukasema ngoja nimshukuru Mungu kwa ushindi?
Nilipata ushindi mingi. Unajua Mungu nimepitia mambo mengi sana. Kwanza upande wa biashara nilikuwa napata vita mingi sana, lakini Mungu akawa ananishindania kwa vita vyote. Na kuna wakati Mungu mwenyewe akaniwekea kwa roho yangu akaniambia kwamba mimi ndio ushindi wako na mimi ndio ambaye nakupatia wokovu. Wokovu nakupa mimi na pia ushindi unatoka kwangu. Na nikapata hiyo wimbo hapo. Akanikumbusha mambo mengi yale nimepitia na amekuwa akinipatia ushindi kwa hayo yote. Hajaruhusu maadui waniangamize. Kwa hivyo Mungu akawa ananiwekea katika moyo wangu kwamba mimi ndio wokovu wako na mimi ndio ushindi wako. Kwa hivyo hiyo wimbo ikatoka hapo. Ndio.
Sawa, nimesikiza nyimbo zako, nimeona kuna namna ambavyo unamshukuru Mungu sana na kumzungumzia kwamba unishike, unikumbuke kama hivyo, lakini watu wengi wanamkumbuka Mungu pale wanapokuwa na matatizo, sio muda wote watu wa maisha. Unakuta mtu amepata tatizo anasema Mungu nisaidie hili linitoke, Mungu nisaidie. Sio muda wote ambao watu wanamkumbuka Mungu. Uimbaji wako wa Injili unaipa nafasi gani hili swala la kuwafanya watu sasa kwamba mtu muda wote awe amkumbuke Mungu, sio wakati wa shida?
Unajua ni watu wakuwe karibu na Mungu. Tena uhusiano wako na Mungu inategemea uko na uhusiano gani na Mungu. Ukikuwa na ile uhusiano wa karibu na Mungu wakati wote, hata kama ni wakati wa shida, dhiki, raha, utamshukuru Mungu kwa yote. Kwa hivyo mimi nimeweka uhusiano karibu sana na Mungu, nimekuwa nikitembea pamoja naye kwa muda mrefu. Ndio kuna changamoto, kuna vitu vingi ambavyo vinakuja, mimi ni mwanadamu, lakini Mungu amekuwa akinishikilia mkono. Kwa hivyo nimekuwa amenifundisha kumshukuru kwa mazingira yote yale. Hata kama kuna changamoto, kuna shida, kuna pesa, kuna zimekosekana, biashara inaanguka, Mungu amenifundisha nikuwe namtegemea na kutembea naye. Kwa hivyo kila wakati mimi namshukuru kwa kila jambo.
Kuna wanadamu ambao ni wengi sasa ambao wao wanamlilia Mungu pale wanapopatwa na matatizo.
Ni kweli, manake unajua sasa wanamtumia tu kwa haja zao. Lakini ukimjua yeye kama Bwana na Mwokozi wako, rafiki yako wa karibu, mfariji wako mkuu, kwa hakika huyu pesa iwe isiwepo, huyu Mungu utamtukuza. Haijalishi uko katika unapitia hali gani, haijalishi, manake yeye ni Mungu wako. Hata ukiwa na tabu, uwe na pesa, uwe na raha, yeye habadiliki, atabaki kuwa Mungu siku zote. Ndio.
Sawa, Abigail, umekuwa ukifanya mziki wa Injili ukiwa Kenya, lakini pia same time unakuwa Tanzania. Tofauti ya mziki wa Injili wa Tanzania na Kenya ni ipi kwa experience yako ya kuwa sehemu zote mbili?
Kwanza namba moja, Tanzania upande wa Injili wako serious sana. Wao wengi wao wanafanya mziki kutoka ndani ya moyo na wanamshukuru Mungu kiukweli. Lakini pale Kenya kuna changamoto moja, kuna gospel entertainment na kuna gospel praise and worship. Hizo ni gospel lakini ni vitu vili tofauti. Kuna wale wanafanya wimbo za Injili kama biashara zao za kuwatafutia pesa, na kuna wale wanaifanya kama huduma. Na hapa Tanzania wasanii, nitawaita wasanii ambao ni wimbo za gospel ni wasanii, eh?
Yeah, ni wasanii pia.
Wasanii wa hapa wengi wao wanaifanya kama huduma. Mimi naona kama huduma. Lakini kule unaona mtu anatoa wimbo haraka haraka, Mungu anatajwa mahali pamoja, mahali pawili, lakini ukiangalia wanatengeneza kiki, wanatengeneza matukio, alafu wimbo yenyewe hata ukisikiza huwezi tofautisha hiyo wimbo na Bongo Flava ama secular ama gengeton, ziko tu sawa. Unaona wimbo ya kutukuza Mungu iko tofauti. Maanake mambo yako, maneno ambayo unayaimba yamejaa utukufu wa Mungu na ni neno la Mungu, unaimba neno la Mungu. Kama hii wimbo yangu ya Unikumbuke inatoka kwa Yeremia 15:15. Bwana unikumbuke na uniepushe na watesi wangu wote. Hiyo wimbo nilipatiwa hilo fungu na Mwenyezi Mungu, ndio nikapata hiyo wimbo. Kwa hivyo wimbo za Injili ni lazima zikuwe zimejaa neno la Mungu, maana neno la Mungu ni upanga. Unaona? Ni upanga mkali sana na inaweza kukata. Kwa hivyo wale wengi Kenya, unfortunately nitasema wako katika entertainment, gospel inaitwa gospel entertainment. Ndio.
Sawa, na Wakenya wenyewe sasa wanaipenda gospel ile yenyewe kabisa, au nao huwa wanashabikia hiyo ambayo ipo ki entertainment?
Wako, unajua wamegawanyika tu. Kuna wale wanapenda gospel entertainment. Haijalishi, unajua sasa gospel entertainment huwa haishughuliki nafsi yako ya ndani. Ni wimbo tu unaimba, unakatika hapa na pale alafu unatosheka. Lakini wimbo ambao unakuhudumia ndani, hata ukisikiza utasikia roho yako imeguzwa. Utasikia unahudumiwa na roho wa Mungu.
Sawa, kutoka Tanzania wasanii wa Injili ambao Kenya huwa wanapendwa sana na wanasikilizwa sana ni wapi?
Kuna Shusho anapendwa sana.
Sina shughuli. Mara nyingi pia anakuwa Kenya.
Jessica Honore, ni Honore. Kuna Joel Lwaga, Walter Chilambos, Good Luck Goes Back na Mwaipopo. Hata Bahati Bukuku, kuna kipindi wakati alikuwa anatoa nyimbo alikuwa anapendwa sana. Au ndio naona wanapendwa zaidi. Yaani ukipita kwa streets, ukipita tu mtaani mtaani, utasikia nyimbo zao zinachezwa sana.
Sawa, upo kwenye industry hiyo ya Injili. Kuna wasanii kama kina Rose Muhando, sometime pia wamekuwa Kenya, Tanzania.
Hata Rose nimesahau, Rose ni mkubwa sana Kenya. Kwanza hata sijui kwa nini nimesahau. Rose ni mkubwa sana, anapendwa sana Kenya.
Anapendwa sana.
Sana.
Muda mwingi pia anakuwa Kenya.
Ndio.
Kuna mpango wote labda sasa wa kumtafuta Rose na ukafanya naye project au kuwa mnakutana kwenye event ambazo zinahusu Injili Kenya?
Ndio, Mungu akinipatia nafasi na nipatie kibali. Unaona hizi vitu ni kibali ya Mungu, ni neema ya Mungu, na pia ni nafasi Mungu akupatie. Mungu akinipatia kibali, akinipatia neema na nafasi, kwani naweza fanya nao collab? Si, yeah, naweza fanya nao collab, yes. Mungu akitoa nafasi tutaifanya.
Yeah. Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Huo ndio wakati sahihi, maanake hata unaona nilikuwa nimekuja mwaka uliopita Dar es Salaam, nikawa nimekuja holiday na mume wangu, tulikuwa tunasherehekea anniversary ya ndoa yetu. Na nikasema nakuja kurekodi muziki wangu, nitatoa video. Sikuifanya. Nimerudi huu mwaka Disemba hii ndio nimeifanya. Kwa hivyo hii ndio hii wakati Mungu alikuwa ameipanga ifanyike wakati huu. Hiyo ilikuwa mpango yangu, lakini mpango wa Mungu ulikuwa wakati huu. Ndio.
Sawa, tupo na Unikumbuke kwa sasa hivi. Kuna watu ambao wanakufahamu, lakini kuna ambao pengine ni mara yao ya kwanza pia wanakuona Jicho la Uswazi. Njia rahisi ya kuweza kuona hizo kazi zako ni mitandao ya kijamii ambayo sasa hivi imekuwa na nafasi sana. Instagram, YouTube, wapi wapi, Amigael anapatikanaje?
Mimi napatikana kwa mtandao wa Instagram, napatikana Abigail Mkamburi. Ukienda Facebook, niko na Facebook page inaitwa Abigail Mkamburi. Niko na Twitter page inaitwa Abigail Mkamburi. Zote ni Abigail Mkamburi. Mziki wangu utapata kwa YouTube Abigail Mkamburi, video zote ziko hapo. Bonyeza tu link in the unabonyeza tu
Link kwenye bio.
una subscribe, utapata wimbo zangu hapo, uta comment, furahia, share, hivyo tu.
Ndio.
Ndio.
Sawa, naamini Watanzania, wa Kenya, wana East Africa wote watakupokea na watakusupport pia.
Ndio, nawapenda sana na nashukuru sana Tanzania. Nimekuja, nimepokelewa vizuri. Hata nilipokuja mwaka uliopita, yani nikiwa Tanzania nasikia niko nyumbani. Kuna uzuri katika anga lenu. Ni lizuri.
Nzuri sana.
Napenda anga lenu. Yani nikisikia hapa najisikia niko Mombasa tu, najisikia niko sehemu zetu za pwani, nasikia vizuri, yani anga lenu lina baraka sana. Ndio.
Sawa, cha mwisho, ujumbe wote kuelekea Christmas kwa wanadamu wote.
Kwanza nawapenda na Mungu pia anawapenda. Kwa hivyo watu watayarishe mioyo yao, mkae katika njia za kuomba Mungu, manake mambo ni mengi na maovu yameingia. Kwa hivyo turudi kwa Mungu na tuanze kuomba Mungu, tutafute uso wa Bwana kwa hali ya tukiwa tuko very serious, manake hatuna muda na Yesu anarudi. Kwa hivyo tukae katika kumpenda Mungu, turudi kwa Mungu. Nitasema hivyo.
Sawa.
Ndio.
Nakushukuru sana.
Hata mimi nakushukuru, asante, asante, asante kwa hii nafasi. Watanzania nawapenda, napenda makaribisho yenu, mmenipokea vizuri, chakula kizuri. Oh my goodness. Chakula tamu.
Sawa.
Tamu. Jamani, napenda chakula Tanzania.
Ndio.
Ndio.
Asante sana.
Asante hata wewe, Mungu akubariki sana.
Sawa, mtazamaji wa Jicho la Uswazi, naamini utakuwa umeenjoy kile ambacho umekifahamu kutoka kwa Amigael. Cha msingi ni project yake mpya ambayo amekuwekea YouTube ambayo inaitwa Unikumbuke. Ni rahisi sana, unaenda YouTube unaandika Unikumbuke Amigael. Nadhani ukiandika tu hata Unikumbuke inaweza ikaja pia na ukaiona, lakini pia Instagram, Facebook kama ambavyo amekuambia kwamba anatumia Amigael Mkamburi. Yeah, Amigael Mkamburi, sio Mkamburi, Mkamburi. Yeah, ara. Sawa, cha msingi sana ni kumsupport na kumpokea kwa sababu mziki ambao anaufanya kwa ajili ya roho zetu sisi wanadamu. Na kushukuru kwa time yako. Wakati mwingine wachache wa Jicho la Uswazi tutakutana hapa.